Tamaa inaleta dhambi, dhambi yaleta mauti. Japo kipato ni kidogo, ndugu yangu fikiria sana, tamaa itakutuma vibaya. Na kusihi urizike na chako, kwenda mbele sio kufika utakapo. Kaa kwanza upya uchunguze maisha yako. Muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi. The House of Congo movie. Muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi.
Abdu, tunafanya nini na hizi pesa?
Kwa hiyo unataka tufanye nini? Si tunagawa?
Hapana, mimi na wazo.
Hakunaga wazo kwenye pesa bwana. We gawa mtonyo.
Tulia kwanza mwenzangu. Wazo langu sio mbaya, inaweza ikatusaidia sisi wote.
Zungumza na kusikiliza bro.
Hebu songeza sikio. Umeonaje kama tukianza kuuzisha vocha?
Ah, wazo nzuri sana.
Umeonaje?
Hebu tuende.
Mwanamke, njoo hapa.
Poa, nisaidie nini?
Wewe una la kunisaidia, ila mimi ndio nataka kukusaidia.
Wow. Okay, nakusikiliza.
Nilikuwa namaanisha hivi, mrembo kama wewe, huoni vibaya kuongea tukiwa tunasimama? Nipenda tuingie ndani tukae tuzungumze.
Hivi we mchungaji, sijui mchungaji wa ng'ombe, wa Mungu au wa watu, unadanganya watu kwa kusoma hicho kitabu chako. Ikiwa we mwenyewe hautaki kuona kalio likipita, unaita, si ndio? Sasa nisikilize, nikiutazama huu uso wako sioni uaminifu, na ingekuwa mimi ni wewe, hiyo kanisa ningeshaigeuza kuwa duka la kondomu, kwa sababu hapa wanaume wengi wanatumia miili ya wanawake bila kuvaa kondomu, na ndio maana mnakufa na ugonjwa usiokuwa na jina. Mchana mwema.
Ina maana tupo wengi kwenye mji wa zambi.
Muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi.
Mambo
Fresh.
kaka, vocha yangu haijafika.
Tayari nimeshatuma.
Vocha yangu haijafika, hata wewe mwenyewe tazama.
Fanya namba kumeisha na ngapi?
20.
Umeshapoteza namba.
Unasema?
Umeshapoteza. Hii namba imeisha na 21.
Kijana, unajua sikuelewi. Ina maana mimi nimesahau namba yangu.
Inaonekana.
Vijana siku hizi.
Utaisoma namba.
Karibu.
Asante.
Habari za siku?
Salama pastor.
Asante. Kabla yote tumshukuru kwanza Mungu. Tunakushukuru Muumba mbingu na nchi, utupae amani. Tazama, ulisema kwamba nyumba isiyokaribisha wageni Bwana haibarikiwe. Tazama, umenibariki na wageni, jina lako lipewe sifa. Tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Niwasaidie na nini?
Mchungaji, naitwa Kostisi na hawa ni ndugu zangu.
Yeah. Nashukuru kuwafahamu.
Tangu wazazi walivyofariki, nilihamia nao mjini angalau tupate kiazi, na napambana kweli, ila kuna jambo hilo nileta hapa kuhusu hawa wawili. Mchungaji, hawa sio watu, nahisi kuna kitu kiko ndani yao.
Usikate tamaa. Tayari Mungu ameonyesha kitu wakati ulikuwa nao.
Bwana apewe sifa.
Na tatizo sio kwa wote, tatizo ni kwa huyu. Huyu ndiye anataka kuambukiza huyu mwingine.
Sasa tufanye nini ili tuweze kulimaliza hilo tatizo na tumurekebishe?
Tatizo lake sio ndogo. Kinachotakiwa ni maombi na mafungo ya wiki moja.
Kwa hiyo inatakiwa nyumba nzima tufanye wiki moja ya mafungo na maombi?
Hapana. Maombi na mafungo ni kwangu na huyu mwenye tatizo. Namaanisha wewe unarudi na huyu, ila huyu mwenye tatizo anabaki kwa ajili ya maombi.
Nashukuru sana kwa msaada wako. Ila sisi tunarudi nyumbani, tutakuja tena kisha wiki moja.
Usiogope, Bwana atafanya miujiza, ila usisahau kumtolea.
Okay. Nadhani sisi tunarudi nyumbani.
Amani ya Bwana iwe nanyi.
Nashukuru.
Asante.
Hivi umesasomesha namba watu wangapi?
Wawili.
Unajua mimi nimesasomesha watu wanne namba.
Vijana, mnatuma pesa na kutoa?
Ndio.
Tunatuma, ila
Kutoa kwa sasa hapana.
Hebu tuma hizi pesa kwa hii namba.
Fresh, Fresh inafika sasa hivi bosi.
Fanya haraka.
Kwa hiyo nataka mtumie.
Namsomesha namba.
Yeah.